Kwanza tunafurahi sana kwa niaba ya Benety Media uwepo wenu hapa katika siku ya leo. Siku ya leo ni siku nzuri sana kwetu kwa sababu tunakwenda kuitambulisha TV yetu hapa camp. Na sio camp tu, kwa sababu sanaa ya camp sasa hivi ishapanuka sana. Wengi tunafikiri eti sanaa ya camp iko hapa kambini tu, hapana. Sasa hivi tunaonekana hadi East Africa, mbali tu na East Africa basi tunaonekana hata Mozambiki huko na nchi zote ambako kuko Mbembe. Na ndio maana ikatengenezwa jina ya Bembe to the world, yani sasa hivi Wabembe tumeenea ulimwenguni kote. Kwa hivyo siku ya leo kabisa ni siku nzuri sana kwetu kama timu ya Benety kwenda kuitambulisha kabisa media yetu, TV yetu. Kwa hivyo tunaomba kabisa support yenu kwa mashabiki na kwa wale wenzetu, kwa sababu bila nyinyi sisi hatuwezi. Kwa majina naitwa SP Kambi ya mimi ni makamu meneja, pia mimi ni mwandalizi wa vipindi mbalimbali katika TV ya Benety Media. Kwa hivyo kikubwa tu tunahitaji ushirikiano wenu na mshikamano wenu, na pale ambapo mtaanza kuona vipindi vya Benety, msisahau kusubscribe, kulike na comment ili mwe mnapata taarifa zetu. Sherehe, asante sana.
Oye.
Oye. Ya, mimi kwa majina naitwa MG Tsunami ama wengine wanapendelea sana kuniita mtoto wa Kongo. Of course kutana mimi njiani nitaita mtoto wa Kongo.
Mtoto wa Kongo.
Yeah, of course.
Mtoto wa Burundi.
Yeah, ningelipenda sana kuwa karibu na sisi kwenye Benety Media. Of course ni kwamba mmeweza kututangulia hapa. Kuna kaka zetu, kuna marafiki zangu, kuna wakubwa zangu. Of course ni kwamba tungeliomba tuwe pamoja, kwa maana umoja ni nguvu, tengano udhaifu.
Udhaifu kaka.
Yeah, asante kwa wote ambao mmeweza kujumuika kwa siku ya leo.
Sure.
Thank you.
Wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Mtoto wa Kongo.
Ah, wewe ni kazi gani? Kazi gani?
Yeah, okay, of course samahani kwa maana mkubwa wangu ameweza alisema kwamba ataweza kunitambulisha, au sio?
Asante sana.
Okay, mimi ni presenter ya Benety Media.
Yeah.
Of course ukiona nimetimba huko, ya ujue kwamba mtoto wa Kongo ametimba.
Anaitwa safi sana.
Asanteni sana.
Umetisha.
Ya, asanteni sana ndugu zangu, naamini mmeweza kuwafahamu, na hii ndio timu ambayo mtakuwa mnafanya nayo kazi au tutakuwa tunafanya nayo kazi hapa kambini. Pia nichukue nafasi hii kuzungumzia, kuna mmoja ambaye amepata matatizo ya kifamilia ambaye tupo naye hapa, naamini wengi wanaweza kuwa wanamfahamu, anaitwa Zedon aka Akili Nyingi, mtu msafi zaidi ya sabuni ndio anajiita. Kwa hiyo tutakuwa naye siku zijazo, maana siku ya leo ameweza kuzuilika. Naamini suni tu atakuwa pamoja nasi na tutakuwa tunafanya naye kazi kwa pamoja.
Asante sana.
Ya, pia nichukue nafasi hii kuwashukuru ndugu zangu ambao mmeweza kufika mahali hapa. Naamini hapa kuna watu wakubwa sana, pia kuna wazoefu kwa hizi kazi, na ukiangalia sisi bado tumeingia bado makinda kabisa yani.
Bado makinda.
Kwa hiyo tunahitaji support yenu kwa hali na mali, na maana kwa njia zote zile. Ukiangalia hapa kuna mtu mkubwa kakangu pale Jackson, kuna kakangu pale Jackass. Pia tunashukuru sana kwa ujio wenu na pia tunaomba support yenu sana. Naona pia msanii mkubwa pale Kizoboy Obio. Asanteni sana ndugu zangu kwa kushiriki nasi kwenye hafla hii ya uzinduzi wa media yetu. Naona pia kuna msanii mkubwa hapa Wiz Gang Biguru na wengine kabisa. Kwa hiyo
Meneja!
tunashukuru sana kwa ujio wenu.
Una baya kaka.
Pia naona kuna watu wakubwa sana ambao wameshiriki nasi hapa. Pia natambua uwepo wa media zote ambazo zimeamua kushiriki nasi hapa. Tunaambieni karibuni sana na tuweze kufanya kazi kwa pamoja ili tuweze kuinua sanaa yetu ya nyumbani. Yote haya ni kwa ajili ya kuinua sanaa yetu ya nyumbani, kuinua vipaji ambavyo vimeteketea mitaani. Na sisi tumekuja kama familia mpya, kwa hiyo tunahitaji support yenu kama media zingine ambazo zimeweza kushiriki nasi hapa na zingine ambazo hazikuweza kupata nafasi ya kushiriki nasi hapa. Kwa hiyo tunachokiomba kwenu zaidi sana ni support yenu.
Kipaji gani hicho? Kikapita mlango si.
Pale ambapo tutaweza kukosea, basi mtaweza kutuelekeza. Asanteni sana, na pia
Uja kaka nimwekee jiza.
Cha muhimu pia tunashukuru sana kwa ujio wenu, kwa mashabiki, ma content creator naamini wako hapa. Tunashukuru sana kwa ujio wenu na tunachokiomba sana zaidi, zaidi sana ni support yenu. Mtakapomuona mmoja wa timu amefika nyumbani kwako au kuja kwako kuomba nafasi ya kuhitaji kitu fulani, tungeomba muwe wa rahisi sana kuweza kufanya nao kazi, hasa wasanii na hawa ma content creator. Pia naona dada zetu pia amependeza. Pia ukimuona mtu au presenter wetu hapa amekuja nyumbani kwako au amekufuata, tafadhali tunaomba support yako, uweze kumsikiliza na uweze kufanya labda kile ambacho yeye anakitegemea kukipata kutoka kwako. Kwa hiyo tunawasihi sana muweze kutusikiliza. Nichukue nafasi hii kutambulisha Benety Media. Hii inaitwa Benety Media na leo ndo tumeanzisha vipindi vyetu au tumeanza kazi yetu kama siku ya uzinduzi wa Benety Media. Kwa hiyo Benety Media imeanzishwa na mtu, tuseme ni wazo la mtu mmoja ambaye yupo huko majuu, ambaye anaitwa Bennett, anazoeleka kuitwa kwa jina la Brother Bennett. Na mimi nikisema Brother Bennett wengi wanaweza wakamfahamu na anajulikana sana kwenye mambo ya sanaa yetu hapa kambini. Ya, wengi wanamfahamu. Kwa hiyo ndo mdhamini mkuu kabisa wa Benety Media. Sisi tumesimama hapa kama mameneja ambao tuko tunafanya kazi hapa kambini ili kuinua zaidi hii TV yetu ya Benety Media. Pia TV ndo imeanza leo, na maana tuseme kwamba imefunguliwa leo. Leo tarehe 8 mwezi wa pili 2026 ndo imeanza kazi. Kwa hiyo ndo kama siku ya ufunguzi wa TV yetu. Kwa hiyo asanteni sana kwa kushiriki nasi, tunashukuru sana kwa wote ambao wamefika.